Kwa hiyo mauaji ya halaiki ya Rwanda unataka kusema si Wahutu walihusika, ni MUSEVENI.
Hapana, hapana. Sababu wale Watusi waliokubalika kuwa kule Rwanda walipokataa kuwa hatuwezi kupigana, shauri hao Watusi Wahutu tumekwisha ishi nao, tumeoana, nyinyi mje tu. Kwa hiyo hawa waliokataliwa wa nje ndio walipigana. Na MUSEVENI akiwa na nia kuwa hawa wa nje wakiua pale, mimi nitatawala pale na hapa, watakuwa kama part of my country. Na wale walipofika kule, namna walipopatana waliwapiga, na wale Wahutu Watusi wenyewe waliokuwa kule wakapigwa. Sababu example, leo hivi kuna Watusi ambao wako nje ya Rwanda wa refugee. Kwa nini? Na Watusi wenzenu ndio wako pale. Kwa sababu ya hiyo kuwa yoyote aliyokuwa Rwanda lazima wao. Ikiwa ni Mtusi wakiwa ni Mhutu, shauri wamekataa tusiingie kinguvu. Kwa nini tuingie kwa polepole tutawaliwe? Lazima tuingie kwa nguvu, tuweke rais, tutawale. Mpaka saa hii nikiwa muoni mtu anayeona katika East Africa juu ya jeshi na juu ya security, Mhutu Mtusi aliyotoka Kongo, aliyotoka Rwanda, aliyotoka Burundi, aliyotoka Tanzania haaminiwi na hana say. Mtusi aliyotoka Kampala ndio mwenye say. Kwa nini ndio hamuoni?
Kwa wanabaguana wale Watusi wanatoka sehemu nyingine.
Haya, Mhutu aliyoongoza lile jeshi la RPF alikuwa anaitwa Kanyarengo, yuko wapi? Huyo ndio alikuwa wa kwanza kumaliza huyo. Bizimungu alikuwa neutral, akalia sana akasema warudi ndani tutawale tuishi. Yuko wapi sasa? Yuko wapi? Je, ile jeshi ile Wahutu waliolokotwa huko wakihangaika huko wakawekwa pale kwenye mpaka Rwanda na Bukavu Kongo, watu 3,000 waliuliwa mara moja. Ni nani aliwaua? Ni Mhutu aliua Wahutu wenzake, ambapo hata Watusi waliokuwa wako Rwanda wakakimbilia pembeni waliuawa hapo hapo, hawakubaki.
Sasa kama MUSEVENI ndio aliunganisha hiyo na sasa hivi anayetawala Rwanda ni Kagame, mbona inasemekana uhusiano wa Kagame na MUSEVENI si sawa? Kwa nini?
Yes, uhusiano si sawa, lakini ile siri itakao muangamiza au itakao hawasemi. Wanagombana hii ingine, lakini ile haisemwi.
Hii pia isemwe.
Ile ya kusema MUSEVENI alihusika katika maangamizo hiyo haisemwi, lakini kitu kinachosemwa ni kile MUSEVENI anataka kutawala Rwanda, alafu Kagame anasema no, Rwanda ni Rwanda, Uganda ni Uganda. Hiyo ndio inasema.
Sasa nani anatakiwa aseme hiyo? Kagame ama?
Ni mtu wa pembeni, ni mtu wa pembeni ambaye hayuko pale katika hawa wawili,
Kwa hiyo Kagame hakuhusika na mauaji, ni MUSEVENI ama ni wote wawili?
Kagame na MUSEVENI na cabinet ya Kagame ambayo haitoki hiyo ya watu 7, ndio hiyo iliyohusika, ambayo tayari Ufaransa imeisema kuwa anti-aircraft missiles iliyotoka Urusi ndio ilipiga ile ndege, na hiyo hii kitu ilikuwa Kampala na ililetwa na Land Rover nyeupe, tayari imekwisha semwa hiyo. Na hawa watu 9 wako ndani ya wanted kujibu maswali hayo.